Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Maulid Ali Maufundi, the little funny guy. Kuanzia Kipili Maskara ya Kobe Mpui Mende Mkasi Manyole mpaka Mpanda, janja la kutafuta jinga la kutumia, okoa nguvu na muda, niite minyama uzembe aka nkulumile miyangu dinyenyenza nsosobwe nsosobwe kulila kulondo kuvila kulondo asamdainye tojo mkulu wa wakulu hapa. Jina la kipindi naitwa Africa TV imepita hapa na imepita leo maeneo ya Kigogo Fresh Relini Pugu hiyo. Niko na shekha wangu hapa. Shekha nani?
Mimi naitwa Sheikh Ramadhani wa Pugu Kigogo Fresh Lelini, kwenye biashara za kokoto, michanga, vifusi. Tupo hapa tunatafuta riziki kwa uwezo wa Allah.
Sawa. Shekha mwingine hapa unaitwa nani?
Mimi naitwa Costa. Costa Simon, sema nipo na shehe wangu hapa.
Costa. Costa, Costa Sigari.
Costa Simon, Costa hiyo sio jina, sio gari, hilo jina la mtu au Constantine. Constantine.
Ah. Shekha wangu hapa unaitwa nani?
Mimi naitwa Jose.
Jose.
Eh,
Sio Jose, Jose.
Jose au Yusufu.
Kama umeweka swaga au Yusuf.
Eh, eh.
Una majina mawili. Kwa nini sana majina mawili?
Na nimekaa keko kule kwa Matumbi kule kuna misikiti mingi, nikabadilisha dini nikawa Muislamu.
Ah, kwa nini sasa umebadilisha dini?
Nimependa tu Uislamu.
Nini kimekuvutia mpaka ukaupenda Uislamu?
Nilipenda tu mazingira tu ya dini.
Nataka unielezee kilichokufanya wewe, yaani kupenda mazingira tu ndio ubadilishe dini. Kwa hiyo umebadilisha dini kwa sababu ya mazingira.
Kwa sababu Uislamu ndo dini nzuri.
Nani kakushawishi?
Hajanishawishi mtu yoyote mimi peke yangu.
Wewe umejuaje kama Uislamu ni dini nzuri?
Kulingana mazingira nilivyofuatilia.
Dini uliokuwa hapo awali kabla ya Uislamu ilikuwa ni sio nzuri?
Ni nzuri.
Sasa nini kilichokufanya wewe ubadilishe utoke kwenye dini nzuri uje kwenye Uislamu, afu nao unasema nayo ni dini nzuri wakati umetoka kwenye dini nzuri?
Nilifuatilia mambo ya Mtume Muhammad. Muhammad alikuwa anaishi kwa imani.
Alikuwa
Anaishi kwa imani Muhammad.
imani kama zipi?
Imani yani kimfano kama mtu wa chini.
Yaani anakaa chini tu, hataki kukaa juu kwenye mkeka.
Sio kwa chini kwa juu, sio kilema hamna.
Kumbe
Alikuwa anapenda kufuatilia maisha ya chini, yani binadamu wa chini.
familia yako ni watu wa dini tofauti na Uislamu. Ah.
Lakini mimi nilipenda Uislamu.
Una muda gani tangu ubadilishe dini?
Na muda kidogo, lakini sema wengi hawanijui kwa sababu mambo mengi, sio wa binadamu.
Ukubadilisha kwa sababu ya mwanamke, lakini
Hamna, nibadilisha mimi mwenyewe kwa kupenda mimi mwenyewe.
umeoa.
Mimi sijaoa.
Kwa hiyo uliamua tu mimi nitaka nibadilishe dini. Kuna shehe alikushibisha mawaidha, eh? Kakupiga vitu, kakufunga na mubashara.
Hamna, sio hamna share inanishibisha mimi hamna. Mimi mwenyewe kwa niamua tu kwa moyo wangu mwenyewe.
Ah. Au kushawishiwa ukuwa umelewa wala nini?
Niamua kabisa. Hamna, sio nimeandikwa mzima kabisa.
Ah. Sasa ndugu yetu kabadilisha dini.
Ndio.
Alikuwa upande mwingine. Nimejaribu kumuuliza kwa nini kabadilisha dini, anasema kapenda tu Uislamu.
Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa chini.
Ndio, salam. Ndio.
Nikamuuliza chini vipi, anakaa kwenye mkeka? Akaniambia hamna, ila chini kwa maana kwamba alikuwa hajikwezi.
Sawa sawa.
Unaona, kwa hiyo ndo kilichomvutia. Kwa hiyo yani huyu bwana yani kaja kwa sababu tu mtume wetu alikuwa hajikwezi.
Sawa.
Wewe mwenyewe hujikwezi?
Naam.
Kwa hiyo wewe ni role model wa Mtume Muhammad. Yaani wewe unafuata aliyoyafanya Mtume Muhammad.
Mimi napenda sana mazingira yake tu alikuwa naishi.
Sasa shehe wangu,
Naam.
Nabii Musa unamjua, si ndio?
Ndio.
Huyu Nabii Musa alikuwa na kaka yake,
Ndio.
lakini kaka yake pia alikuwa nabii.
Sawa.
Sijui ukakake anaitwa nani, ndio nataka wewe nitajie.
Kwa jina nimemsahau kidogo.
Oh, ujue umekabidhiwa nchi ujue. Una bendera ya nchi ujue.
Ndio, nimekabidhiwa nchi
Wewe ndio unatuwakilisha hapa wazee wa kokoto ujue.
sawa kabisa, lakini kuna vingine unavisahau kidogo.
Sasa mimi nataka kujua unanisaidiaje. Wewe bwana Costa vipi tena?
Huyo bwana
Fresh na
Mbona unaenda kukaa kistare stare?
hafahamu,
hamna, nimetulia hapa juu kwa juu hapa.
huyo hamfahamu bwana, huyo upande wa dini nyingine bwana.
Natulia hapa. Nakaa vizuri.
Ah.
Mimi nipata dini nyingine kama alivyokuambia wewe, shehe wetu ndo huyo. Tunamsikiliza.
Da. Sasa shehe, kwa hiyo hatuwezi kujua hapa.
Kwa sasa hivi hapa sijaweza.
Kwa muda huu hujui, mpaka baadaye labda ukigugo google
Ndio. Lazima sio kwa sababu mambo mengi na hapa hamna cha kupigia simu.
au labda upige simu makao makuu. Ujue nchi na inakutegemea ujue.
Nchi hainitegemei, ila kwamba dini yangu inanitegemea.
Sasa nchi eneo hili yani tunakutegemea ujue.
Hapana, labda unaweza ukasema kwamba wote unataka kusoma sana, sometime vitu vingine una uvisahau, kwa hiyo huwezi ukavikumbuka vyote. Ne, lakini upande wa dini ina maana Uislamu wote labda anaweza kama Muislamu mwingine hajasoma, lakini upande labda wa swala anafuatilia swala, lakini anaendelea kusoma, kwa hiyo vitu vingine anavisahau.
Hivi baada ya Ramadhani kuna kufunga sita.
Ndio,
Ile inakuwaga ngumu kusema kweli.
haina ugumu wote,
Ile inakuwaga ngumu, mtu anasema wenzangu wanafinya finya mipilau, mimi nifunge sita inahusu. Wewe usikiage watu wanasema hivyo?
hamna hamna, yani imani ya mtu sio kwamba ni ngumu, kwa sababu umefungaje 30 alafu ushindwe 6. Yani imani ya mtu kwamba je, hii 6 labda ina umuhimu gani? Kwa sababu tukisema umefunga 30, umefunga siku 300, zile 6 ni maana yake umefunga siku 60. Kwa hiyo ina maana wewe mwenyewe tu uamuzi wako, je, nifunge siku 300 au nifunge 60? Siku 360. Kwa hiyo ina maana 360 ni mwaka mzima. Ukifunga siku 30 maana yake kama umefunga miezi 10. Kwa hiyo wewe mwenyewe kusema kwamba bana nimalizie 6 ili kama nifunge mwaka mzima. Kwa hiyo sio kwamba useme zina ugumu au zao kwamba kufana watu wanasema wanafaidi kula sijui nini, kutokana na imani yako na wewe mwenyewe uelevu wako wa kwamba zile 6 zina umuhimu gani au zina maana gani. Wengine hiyo hawaelewi. Kwa hiyo mtu ndo anaamua bwana, ngoja nifunge 30, mwingine anaweza akamalizia 6. Lakini Kiislamu ina maana ukifunga 30 umefunga miezi 10, ukifunga na zile 6 maana yake umefunga mwaka mzima.
Wewe huwa unafunga sita.
Mimi nafunga 6 baadhi ya miaka. Kama nitakupo sipo vizuri naweza nikafunga 30, 6 nikawasimalizia.
Ila unajua mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Waislamu wengi waga wanaumwa umwa. Mwingine anatembea na dozi anakwambia nina vidonda, mwingine mara kichwa. Wewe unahisi kwa nini watu wanakuwa wanaumwa umwa kwenye ule mwezi?
Sio anaumwa, yani hapo huwezi ukamtabiria mtu kwamba huyu mgonjwa au si mgonjwa, kwa sababu ukweli wote anaujua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo
Naonaga kama wimbi la wagonjwa Waislamu linakuwa linaongezeka sana mwezi wa Ramadhani. Sasa huwa nahisi kama kuna kitu hapa kinakwepwa.
hamna kukwepa kitu, kwamba ukweli wote anaujua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe ukisema nakwepa, sababu Mwenyezi Mungu yeye hana siri, yani usiri wote anaujua yeye. Kama unamkwepa kwa sababu kusema huu mwezi wa Ramadhani kufunga, unakwepa kufungwa, yeye anafahamu.
Sasa ngoja ngoja shehe wangu hapo hapo.
Ndio.
Mimi tuwe pamoja mimi na wewe.
Sasa
Mwezi huu unaniona niko vizuri.
ndio.
Mwezi mwingine utaniona. Yaani katika miezi yote utaniona, lakini ikifika mwezi wa Ramadhani nakwambia naumwa.
Sasa wewe utakuwa hauna imani ya Uislamu.
Ndio hapo wengi hivyo sasa.
Hiyo hauna imani ya Uislamu.
Sasa watu kama hawa, tuwafanyeje hawa?
Hao ni cha msingi kuwapa mawaidha ili waelewe kwamba Uislamu ni nini na maana ya mwezi wa Ramadhani ni nini. Akielewa sawa, kama haelewi utamfanyaje?
Mimi
Na wakati hiyo ni uamuzi wake mwenyewe, lakini ni sheria.
na rafiki yangu anaitwa Listoni.
Ndio.
Yaani huyo kila kifika mwezi wa Ramadhani anatembea na dozi. Kila mwezi wa Ramadhani anatembea na dozi kabisa. Ukimwambia vipi umefunga, alafu ni kubwa, sio mdogo, kubwa hilo.
Naumwa mwanangu, si unaona dawa vidonge hivi.
Kwanza
Miezi mingine anapeta.
naweza nikakuuliza, je, ni Muislamu? Maana
Muislamu mzuri kabisa Ramadhani maneno.
sasa kwa huyo, yani ndo tunavyosema kwamba
Yaani ana jina kabisa la mwezi wa Ramadhani.
huyo tunaweza kusema kwamba imani labda ana elimu ya mwezi wa Ramadhani hana. Kwa hiyo inatakiwa wewe kama wewe umpe mawaidha kwamba mwezi wa Ramadhani ni hivi na hivi na hivi, inawezekana akarudi katika imani naye akafunga.
Kuna faida zipi kufunga mwezi wa Ramadhani?
Faida ni zipo.
Zipi?
Moja, kwanza kufunga,
Labda wakizijua tunaweza tukajaribu kuwashawishi. Faida
faida kwa mimi naweza nikazifahamu kama mbili ambazo ni muhimu. Kwanza kufunga ni afya.
afya.
Moja hiyo.
Hii kufunga afya, wewe kufunga afya.
Kufunga afya.
Mbona mimi nikifungaga mwezi wa Ramadhani napungua nyinyi?
Hamna. Kufunga afya.
Yaani afya kivipi?
Afya.
Mimi ujue napunguaga tu na hii mau umekonda mwezi huu da mwezi haukukubali huu.
Kwa sababu gani ujue?
Hivi mwezi ule wa Ramadhani unakuwaga unamkubali mtu eh?
Unakubali.
Unamkubali mtu. Mimi mbona nakondaga?
Unakubali sana. Hamna mwezi wa kwanza unakubali mtu kwa sababu hii ni hija.
Wengine wananishawishi kabisa, wewe usifunge zote utakufa wewe.
Hamna, hiyo ni hija. Mtume mbele kafunga mtume. Mwezi huu hapa tunaenda nao wangapi? Kama unakuja kwa mtume.
Oh. Usijui ndo Shabani huu mwezi wa Shabani ndio wenyewe. Kwa hiyo mwezi wa Shabani anatakiwa afunge ni Shabani au tunatakiwa tufunge wote?
Wote inatakiwa yani maana yake ni karibu ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo inatakiwa wote mwezi inatakiwa wote tufunge, sio Shabani peke yake.
Moja kati ya faida za kufunga mwezi wa Ramadhani ni zipi umesema?
Moja kwanza ni afya, kwamba unatambua kwamba mwili wako upo vizuri au vipi.
Afya.
Cha pili kwamba ni lazima kwa Uislamu, lazima kwa mwezi wa Ramadhani unatakiwa ufunge. Cha tatu vile vile kwamba wewe kama Muislamu na unafuata sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema kwamba miezi 12 labda unafunga mwezi mmoja. Je, kwa nini miezi 12 yote uweze kula ushinde kufunga mwezi mmoja? Umeona? Na faida vile vile iliyopo kwamba unaweza kufunga ule mwezi mmoja ambaye unaweza ukafunga mwezi mmoja na siku 6 ambaye sawa sawa siku 36. Kwa Uislamu sawa sawa umefunga mwaka mzima kwa maelezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante shehe wangu, ngoja kwanza, mimi bado nipo na maswali yangu hapa. Eh bwana, kuna watu wameniambia eti mwezi wa Ramadhani umeletwa kwa sababu ya matajiri hawakaagi na njaa, kwa hiyo umeletwa ili wafunge na wao wajue shuruba ya njaa. Eti kweli?
Sio kweli.
Sio kweli?
Ndio.
Kwa sababu linaweza lisifunge vile vile, si ndio?
Unaweza ukawa tajiri ukafunga, na unaweza ukawa tajiri, yaani uwe tajiri uwe maskini unatakiwa ufunge.
Lakini wamesema eti ule upo kwa sababu ya matajiri na wao wanakaa na njaa waone uchungu wake.
Hapana, sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli.
Hasa mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya nini? Hasa wewe hajakuita wewe. Unamtoa kwenye mchezo. Kwa sababu ya nini?
Mwezi wa Ramadhani Waislamu wote wanatakiwa wafunge.
Wewe unafunga?
Mimi nafungaga.
Wewe unaitwa nani?
Shaibu.
Mbona wewe unafungaga yani kama kinyonge hivi?
Mimi nafunga.
Ukiwa hujala daku lakini ufungi.
Daku si sometimes unaweza ukalipitiliza ni.
Unakuwa unaogopa ugumu wa siku. Unakuwa ufunge.
Sasa unajua na kazi zenyewe na harakati za kazi unaweza
Usipokula daku ufunge. Lakini kufunga ni afya, kufunga ni afya.
unapaisha. Si unakuja unalipia.
Sasa kwa nini ulipia wakati kufunga ni afya?
Sasa kama imekupita, yani daku hujaa, yani ume
Kwani usipokula daku uruhusiwi kufunga?
Sasa ndio kutokana na kazi unayoifanya yani hapa harakati za kazi.
Eh bwana,
Naam shehe.
wewe unafungaga mwezi wa Ramadhani?
Mimi kwa uwezo wa Allah nafungaga.
Unafungaga.
Ndiyo.
Hata usipokula daku unafunga.
Hata nisipokula daku natia nia nafunga. Kikubwa ni kufunga. Ukishatia nia tu basi Mwenyezi Mungu analeta heri yake, unafunga.
Shehe wangu, nakuomba kidogo. Na maswali yangu bwana mawili matatu bwana, umenoga sana. Unaitwa nani kwanza ndugu yangu?
Mimi naitwa Hamisi Sheikh.
Sheikh Hamis.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe unafunga mwezi mtukufu bwana?
Ya, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi.
Unafunga. Hata kama hujala daku wewe unafunga.
Hata kama sijala daku inanipaswa nifunge.
Na sita
Sita wanafunga pale kama ulikuwa unafunga alafu ukapata matatizo, umeona? Kwa inabidi unalipiza kwenye sita.
Njoo. Njoo, njoo, njoo. Kumbe zile sita zimewekwa kwa sababu ya watu ambao waliachaacha mwezi wa Ramadhani hawajafunga.
Ndo.
Hi bwana njoo. Hiyo kama nzuri hiyo. Njoo, njoo kwa huku, njoo shehe wangu. Bwana huyu ameniambia kwamba kumbe sita ni zipo kwa ajili ya watu ambao waliachaacha kwenye mwezi wa Ramadhani ya kufunga zile 30, baadhi ndo wanalipa kwenye sita.
Hiyo sio kweli.
Sio kweli.
Ndio.
Bwana ustazi hapa anasema sio kweli.
Kwa mimi najua maana hiyo. Sasa maana siku hiyo anaweza kajua maana yake nyingine na mimi nikajua maana hiyo, lakini najua kwa watu ambao ile mtu anapata matatizo ndani ya kufunga ile nani mwezi wa Ramadhani, umeona kama aliumwa, kwa watoto wa kike kama siwajua tena.
Wewe unaitwa Sheikh nani?
Abduli.
Asa bwana Abdul, inabidi ukae na shehe pale mbadilishane madini. Umeelewa? Kwa sababu wewe ulikuwa unajua hivyo na yeye anajua tofauti. Kwa mkikaa mnapata mwafaka, unakuwa unajua vingine zaidi. Ushauri lakini kwa sababu lengo ni kuelimishana kuhusiana na dini yetu. Niwashukuru sana ndugu zangu. Aya. Ndugu mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Maulid Ali Maufundi the Little Funny Guy aka Maamuma. Bado naendelea kujifunza katika msako wangu wa Firdaus. Nilikuwa na mashekhe wangu hapa wa Kigogo Fresh Lelini. Tumepata darasa hapa, tumeweza kuelewa kuhusiana na mwezi wa Ramadhani na ndugu yangu hapa. Nikupe hongera bwana kwa kusilimu. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana katika Uislamu.
Asante sana.
Hautojutia.
Asante sana.
Karibu ndugu yangu. Kwa hiyo hapa kuna ndugu yangu aliyesilimu. Bwana karibu katika Uislamu.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana, na kuna zawadi yako tutakupatia kutoka Africa TV. Na shekhe wangu hapa kuna zawadi nitakupatia kutoka Africa TV. Mimi sio kwamba zawadi inatoka kwangu, mimi ni mwasilishaji. Zawadi inatoka Africa TV. Hii Africa TV inapatikana katika kingamuzi cha Azam Channel namba 1 katika other channel. Yeah. Kwa hiyo namba zawadi niwape ndugu zangu hapa.
Kidogo ndugu yangu nina tatizo kidogo. Sasa nikitaka kuendelea kwenye shida zangu zingine, wali nataka nijue dini.
Uijue dini.
Nataka nijue dini.
Ni kitu kizuri sana kuijua dini. Upo na shekhe hapa, atakupa maelekezo zaidi. Ulikuwa unajua kuwa amebadili dini?
Nilikuwa sijajua.
Unaona, ulitakiwa wajulishe ndugu zako kama hawa. Unaona?
Kwa ndugu zangu hawa.
Ndugu zako hawa. Kwa hiyo unamjulisha huyu, anakusaidia kwa sababu ana ufahamu mkubwa kuliko wewe katika dini. Kwa hiyo atakupa njia.
Sasa basi nashukuru.
Haya, asante sana.
Asante.
Hii ndo zawadi yako imetoka Africa TV. Hii huku Hii ni zawadi yako kutoka Africa TV. Labda uangalie ni zawadi gani?
Nashukuru.
Ni kitu gani hicho?
T-shirt.
Inabidi uitoe tuone. Bwana ivae, bwana. Ivae tuone unatokaje.
Kwa hivyo humu au ni kwa hiyo.
Hiari ni yako.
Wewe mwenyewe.
Sasa ndio hivyo hivyo.
Atakavae aonekane kwamba zawadi imetolewa.
Tanzaniano baba.
Toa kapelo hiyo.
Baba changamke bwana Tanzania.
Mbele unakujua.
Mbele hivyo hivyo hapa.
Yeye Tanzaniano baba, tunataka
Nyie mnaleta makuzi kule kamera na kusomeni kule. Mashehe gani mnaleta makuzi?
Ana umependeza sana.
Unacheka nini sasa?
Umependeza. Hongera kwa kupendeza bwana.
Nashukuru sana.
Simama sasa ibadi onekane kama imekaa.
Karibu sana.
Asante.
Bwana shehe wangu, hii ni zawadi yako bwana. Labda na uangalie ni zawadi gani. Utuambie ni kitu gani.
Hiki bwana ni kikombe. Na hii ni peni.
Huyu bwana amepata kikombe na peni.
Sawa.
Nao zawadi sijapata mimi.
Eti bwana nitakipimia kipindi cha
Wewe si ulitukimbia wewe.
Kipale bwana.
nini?
Bwana, karibu sana.
Cha Ramadhani kunywa uji hichi au
Uji wako mwezi wa Ramadhani unakuwa unatia humo taratibu taratibu.
Alafu hichi kitakuwa kivunjiki. Kitakuwa kivunjiki kinaonekana kutokana hichi cha Kiislamu.
Akivunjiki hicho.
Kidogo mimi kidogo najifunze dini.
Ndio.
Huyu bado nielewa kidogo. Nikajifunze kidogo dini.
Sawa, shekhe hapa.
Haina tatizo.
Au muamini?
Haina tatizo.
Shekhe hapa atakusaidia katika hilo.
Nashukuru.
Elimu ya dini hauilipii, uilipii chochote.
Haya.
Haya, mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha Africa TV. Imepita hapa na imepita maeneo ya Kigogo Fresh Pugu Relini. Niwashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Maulid Ali Maufundi the Little Fun Guy, kuanzia Kipili Maskari ya Kobe Mpwimende Mkasi Manywele mpaka Mpanda Dinyonyonza nsosobwe nsosobwe kulila kulondo kuvila kulondo asamdaenye tojo mkulu wa wakulu hapa. Karibu sana katika kipindi kijacho. Alamsiki.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Hufurahi.